Taarifa hiyo, zaidi ya watahiniwa milioni 1.1 wanajitayarisha kuanza mitihani ya kitaifa ya KPSEA na KJSEA wiki ijayo. Leo shughuli za maandalizi zimefanyika katika kaunti tofauti tofauti. Hii ni hatua ya mpito wa elimu katika mpango wa CBA, Competency Based Education. Waziri wa elimu amesema kuwa baada ya mitihani hii ya kitaifa, wanafunzi wa gredi ya 9 watakuwa wanajiunga na gredi ya 10 mwaka ujao. Matayarisho ya mitihani ya kitaifa yameanza rasmi leo katika kaunti mbalimbali nchini, huku wanafunzi wa gredi ya 6 na gredi ya 9 wakitarajiwa kuanza mitihani yao rasmi wiki ijayo. Matayarisho haya yanahusisha utoaji wa ushauri, maelekezo pamoja na onyo kuhusu adhabu zitakazotolewa kwa yeyote atakayepatikana akiiba mtihani. Shughuli nyingine ni upangaji wa madawati na meza kulingana na nambari za usajili wa wanafunzi wa mitihani ya kitaifa. Waziri wa Elimu Julius Ogamba amesema kuwa shughuli ya mpito itafanyika kwa njia nyororo, huku walimu wakijitayarisha kupata mafunzo maalum.
The transition is going to be in three pathways, that is sports and arts, social sciences, and STEM. So the students have already been piloted. The piloting was done in July on how to select schools, on how to select pathways, and now they are undertaking the examinations. The examinations for grade 9 to transition to grade 10 will have an accumulative marks of 60% because the other 40% is what they've already acquired in the process of being in junior school.
Kulingana na Waziri Ogamba, mwaka huu hakuna madarasa ya wanafunzi wa kidato cha kwanza na kidato cha 4, jambo ambalo linamaanisha kwamba kutakuwepo na nafasi ya kutosha kwa wanafunzi watakaojiunga na gredi ya 10 mwaka ujao. Aidha, amewataka walimu kuhakikisha kuwa 100% ya wanafunzi wanapita hadi ngazi inayofuata ifikapo mwaka ujao. Rais William Ruto akizungumza na waandishi wa habari amesema kuwa serikali itawaajiri walimu zaidi mwezi Disemba ili kuongeza idadi ya walimu kwa zaidi ya 100,000. Kadhalika, amewahimiza walimu wanaokabiliwa na changamoto za uhaba wa madarasa kuwasilisha malalamiko yao kwa wizara husika.
So tukipangia mwaka ujao, nia yetu ni kuhakikisha kwamba we have enough classrooms, we have already built ama tumejenga madarasa 23,000 tukiwa tunajipanga kupokea watoto wa grade 10 next year. Na sababu hiyo nakubaliana na Mwangi kwamba kama kuna shule inahitaji marekebisho hapa, sio kwa sababu ya ndege wewe. Kwani ndege ilikuwa inapaa huko juu ikatetemeka wapi?
Na mbali na taarifa hiyo.